Tunakushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi katika kipindi chako cha Tuongee Asubuhi. Bado upo nami Bernard James pamoja na Abdallah Othman. Na sasa ni mjadala wetu mfupi wa kwanza kama tulivyokuahidi hapo awali, na mjadala wetu leo utajikita katika kuangalia kile ambacho tumekuwa tukijadili kila siku hapa, swala la ajira kwa vijana. Mwanasiasa mmoja aliwahi kusema kwamba endapo litatokea basi bomu kubwa sana hapa duniani, basi inawezekana likawa ni bomu la vijana kukosa ajira. Lakini serikali, wadau mbalimbali, mtu mmoja mmoja wamekuwa wakijitahidi siku zote kuhakikisha kwamba tatizo la ajira linapungua nchini Tanzania na ulimwengu mzima. Na kwa kuzingatia kwamba Tanzania kwa mujibu wa sensa watu na makazi ya mwaka 2022 vijana ndio kundi kubwa, takriban asilimia 65 ni vijana hapa nchini Tanzania. Na tunafanya nini katika kuhakikisha kwamba tunamaliza tatizo la ajira ama tunalipunguza kwa kundi hili kubwa katika jamii? Leo tutaangalia changamoto pamoja na fursa za ajira katika karne ya kidigitali. Abdalla, tumekuwa tukijadili hapa mengi, lakini mambo ya uzoefu, mambo ya uwezo, lakini pia kujitegemea.
Ndio.
Mfumo pia wa elimu bado inaonekana kwamba ni mwiba mkali sana kwenye tatizo la ajira kwa vijana nchini Tanzania.
Ya, ukizungumza watu wengi wanaozungumzia changamoto hii ya ajira na masuala mazima ya kujitegemea, miongoni mwa sababu ambazo unazitaja ni pamoja na mfumo wetu wa elimu, kwamba hauwatengenezi vijana ambao wakitoka wanakuwa na ujuzi na uwezo wa kujitegemea, kujizalishia ajira.
Yeah. Yeah.
Wanategemeza watu ambao baadaye akimaliza shule ama akimaliza chuo anahitaji kuajiriwa moja kwa moja, jambo ambalo haliwezekani. Na ukitazama, ukitaka kufahamu tatizo la ajira sio tu Tanzania bali ni pamoja na mataifa mengine, hata hususan mataifa makubwa ikiwemo Marekani, kuna tatizo kubwa sana la ajira.
Yeah.
Ni kwa sababu hiyo hiyo bado dunia inapambana, serikali duniani inapambana katika kuhakikisha inatengeneza ajira. Unajua serikali haiwezi kaajiri kila mtu, na watu wengi wanajiajiri katika sekta binafsi.
No.
Na sekta binafsi kwa namna moja ama nyingine inaajiri watu wengi kulinganisha na serikali, na mara kadhaa amekuwa akizungumza swala hilo.
Yeah.
Sasa mjadala unakuwepo miongoni mwa watu hao hao, ama elimu hiyo hiyo ambayo inatajwa, wakati mwingine ndio wanajiuliza swali hili, elimu hiyo hiyo ambayo inatajwa kwamba haitengenezi watu ambao wanaweza kujitegemea, kuwapa ujuzi. Humo humo kuna watu wanatoka na wanaweza kujitegemea, wanafanya shughuli zao kwa namna.
Yeah.
Of course ni watu wachache ukilinganisha na wale wengi ambao wanabakia. Lakini ukitaka kufahamu ukubwa wa tatizo hili, tazame Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050. Wameligusia swala hilo, na serikali yenyewe imekiri kabisa, kuna maeneo pale wamekiri na kusema kwamba elimu ya sasa inawajenga zaidi watu kitaaluma badala ya kuwajengea ujuzi ambao utawasaidia baadaye kufanya nini?
Yeah.
Kujiajiri ama kuzalisha ajira. Sasa mpango uliopo ni kwamba elimu inayopaswa kutolewa ni ile elimu ya amali, elimu ya vitendo, ili kusaidia kuwajenga watu kwa vitendo zaidi, kufanya zaidi, ili hata mtu akimaliza elimu yake anaweza kujitengenezea ajira, anaweza kujiajiri katika sekta mbalimbali.
Sawa mtazamaji, sasa huo ni mwongozo ambao ameutoa vizuri kabisa Abdalla Othman. Na sasa kwenye mjadala wetu kwa siku ya leo tupo na wasomi. Tupo na wasomi kutoka vyuo viwili tofauti. Tupo na Bwana Madoshi James, kijana kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Sauti. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Yeye anasomea kozi ya mawasiliano ya umma, Mass Communication, mwaka wa kwanza. Na vile vile tupo na Jennifer Selunge kutoka Chuo Kikuu cha UDOM. Karibu sana kwenye kipindi, mwaka wa pili,
Ndio, asante.
Huko kwenye mambo ya tehama.
Ndio.
Sawa. Sasa hawa wote watatufahamisha kwa kina wenyewe wanafahamu nini kuhusiana na tatizo la ajira kwa vijana, fursa zipo wapi katika ulimwengu huu wa kidigitali. Karibuni sana kwenye kipindi.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Hivi nyie mnaliona kwamba tatizo lipo? Maanake sisi, mimi na ndugu yangu hapa tunaliona tatizo ni kubwa, lakini nyie inawezekana mkawa mnaliona labda ni dogo au kiasi. Nyie mnalionaje tatizo la ajira kwa vijana? Mnaongea nao huko vyuoni wapi na maeneo mbalimbali mnapotoka? Karibu.
Asante.
Asante ndugu mtangazaji kwa nafasi ya siku ya leo kwa mahali hapa. Changamoto ya ajira kwa vijana katika karne ya hii tuliopo sasa hivi ya kidijitali, changamoto ni kubwa kwa kiasi chake, ila kwa kuwa tunaendelea bado kujifunza na kuendelea kusoma, changamoto naona kama sio kubwa sana, kwa sababu unakuta kijana labda kamaliza chuo, kasoma kozi fulani au kasomea kabisa kwenye kitu fulani, kwa anategemea kwamba akimaliza chuoni aweze kuajiliwa, lakini baada ya kumaliza chuo hawezi kupata ajira mpaka sasa akae nyumbani aweze tena kujituna. Ndio maana unakuta mtu mwingine amemaliza chuo kasoma labda udaktari, amekaa nyumbani labda mwaka mmoja au miaka miwili hajapata ajira yoyote. Kwa hiyo anaweza tena kujiendeleza, kujifunza kwenye mitandao ya kijamii kwa ujuzi mbalimbali ili kupata faida katika maisha yake.
Sawa, asante sana Madoshi.
Mimi navyodhani kwamba tukizungumzia changamoto za ajira hasa katika hii karne ya kidijitali, ninachokifikiri hasa ni kwamba vijana wengi katika karne hii, kwanza tukiangalia katika nchi yetu ya Tanzania, karibia 60% ni vijana.
Ndio.
Na pamoja na kwamba 60% ni vijana, maana yake ukiangalia kwa asilimia utagundua kwamba nchi ina vijana wengi kuliko umri mwingine uliobaki.
Ndio.
Sasa changamoto ambayo inatusumbua ni nafikiri hii changamoto ya ajira. Na hii nafikiri katika karne hii ya kidijitali inaweza ikawa ni fursa, lakini kama tutaiona kama ni mlango wa fursa. Kwa hiyo vijana pamoja na changamoto ya ajira, tunakoelekea sasa kwenye karne ya kidijitali inaweza ikawa ni rahisi kututengenezea fursa ambazo zitakuja kutibu ile changamoto ya ajira.
Sawa, nitaka kwanza mniambie hivi kwa mtazamo wenu, tukianza na Jennifer hapa, mnafikiri kitu ambacho kinasababisha kwanza changamoto ya ajira kwa vijana nchini Tanzania kama wasomi ni ipi?
Ni mtaala wa elimu ambao tumejengewa, kwa sababu tunapokuwa kule chuoni asilimia kubwa tunataka tusome tupate coursework afu baadaye tuendelee na masomo, yani kwa ajili ya kufaulu tu, sio kwa ajili ya kujifunza. Kama mimi upande wangu kwa course ninayosoma IT, natakiwa niwe nikiwa nasoma darasani niwe nafanya kwa vitendo, najifunza. Kama natakiwa niende library nafanya, au naenda studio kufanya chochote ambacho natakiwa nifanye, na kuwa kabisa naelekezwa kwa vitendo. Lakini elimu ya Tanzania au mtaala tulionao hautuelekezi vitu kama hivyo. Inatufanya tu tuwe watu ambao tunasoma kwa ajili ya coursework na sio kwa ajili ya ajira. Tukimaliza baada ya chuo tufanyike kwenye ofisi mbalimbali.
Asante. Bwana Madoshi.
Sawa, ninafikiri alichokizungumza dada hapa Jennifer yuko sahihi sana, na hicho kitu ukiangalia mfumo wetu wa elimu watutengeneza kuwa ni watu wa aina fulani.
Ndio.
Unafundishwa panzi ana miguu mingapi, alafu kwenye mfumo wa ajira hicho kitu cha miguu ya panzi haikusaidii kwa chochote.
Panzi anakusaidia.
Kwa hiyo mi nafikiri mfumo wetu wa elimu ukikaa sawa, itakuwa ni rahisi watu kujua kwamba hata nisipoajiriwa naweza nikafanya hiki na hiki nikajiajiri kwenye hicho kitu ambacho nimekisoma. Na kitu kingine cha kuongezea hapo ni kwamba sisi vijana wenyewe tukipata maarifa sahihi ya kuhusu teknolojia tulionayo sasa, inaweza ikatusaidia tukajitengenezea ajira wenyewe bila kuajiriwa. Kwa mfano, tuna simu za mkononi, smartphone.
Ndio.
Mtu anaweza akaitumia hii simu kama mtaji wake wa kwanza kujiajiri, badala ya kusubiria kwamba uajiriwe labda na serikali na kitu fulani. Ukiwa na mtazamo wa kuajiriwa na serikali, utabaki tu kuwa ni miongoni mwa watu wanaopiga kwamba tuna changamoto ya ajira, tuna changamoto ya ajira.
Ndio.
Ila ukiwa na mawazo mapana zaidi ya kwamba labda mimi hata nisipoajiriwa kuna kitu nitakifanya hiki na hiki na hiki, mimi nafikiri inaweza ikatusaidia.
Nitarudi pale pale mwanzoni. Okay, hii mitaala ambayo tumeizungumza, ni kuna watu ambao watasoma kupitia hiyo hiyo mitaala, watatumia vitabu hivi hivi na rasilimali hizo hizo ambazo zipo, lakini akitoka hautamuona anaanza kulia ajira ama kusubiria ajira.
Kuhangaika.
Utajikuta tayari ameshajiunganisha sehemu, anafanya kazi moja, anafanya kazi nyingine kwa kupitia hiyo hiyo mitaala ambayo wakati mwingine tunainyoshea kidole kwamba ina changamoto. Sasa changamoto ni nini? Ni msingi wa huyu kijana mwenyewe aliyojengewa kwamba anapaswa kujitegemea kutoka nyumbani huko, ama ni hii mitaala? Kwa sababu Wakati mwingine shida inawezekana ikawa ndani ya vichwa vya vijana wenyewe kwamba okay, mimi nimesoma sheria hapa, piga ua garagaza, lazima nikitoka niingie kwenye kazi ya sheria.
Kwenye kazi.
Hata kama kuna fursa nyingine, yeye hatoitazama, atajielekeza kwenye swala lake.
Kwenye sheria.
Tuzungumze hapa kwa pamoja. Shida ni msingi ambao vijana wanajengewa tangu nyumbani, ama shida ni hii mitaala moja kwa moja, ikirekebishwa basi tutakuwa na watu ambao hatutakuwa na hili tatizo la ajira.
Asante. Mimi nachokifikiri ndugu mtangazaji hapa ni kwamba kwenye swala la ajira, mtu mmoja aliwahi kusema kwamba ukitaka ujiajiri lazima uzigeuze zile changamoto zilizopo kwenye jamii halafu uzifanye kuwa fursa.
Okay.
Ukifanya kwa mfumo huo, nafikiri kila changamoto kwako utakayokuwa unaiona itakuwa ni fursa. Sasa baadhi ya vijana wengi ninadhani kitu ambacho kinatufanya kuona kwamba ajira hazipo, hiyo kweli shida inaweza ikawa ni kwenye mfumo wa vichwa vya vijana, namna tunavyowaza, namna tunavyofikiri. Kama ulivyosema, mtu akimaliza chuo anawaza kwamba mimi nimesoma kozi fulani, labda ni sheria, nikimaliza hapa kazi nitakaenda kuifanya ni sheria. Lakini licha ya kwamba anategemea kufanya kazi ya sheria, ila kwenye jamii anayoishi kunaweza kuwa na fursa nyingi sana pale kweli, lakini kwa sababu mtazamo wake yeye umejitazamisha kwenye kufanya kazi, na wengine wanaenda mbali zaidi, anakuambia kwamba chini ya mshahara wa laki ngapi sifanyi hiyo kazi. Maana yake ameshaanza kujipangia hadi mshahara. Kwa mfano ikitokea ajira kama ina mshahara mdogo hajihusishi.
Okay.
Kwa hiyo hiyo inakuwa ni changamoto nyingine. Lakini kama serikali itabadilisha mtaala na kutaka labda watengeneze kama jinsi vijana tunavyosema au watu wanavyotaka utengenezwe, changamoto inaweza ikaendelea kuwepo kama vijana wenyewe hawatabadilika. Issue kwanza hapo ni mtazamo wa mtu kwamba
Sawa. Okay.
Na hili tulijadili sote hapa.
Ndio.
Ukitazama hili jambo, watu tunazungumzia sana kujifunza kwa vitendo, kujifunza kwa vitendo. Lakini kuna baadhi ya kozi, kwa mfano sheria. Nitatumia experience moja. Pale kuna chuo Sauti, wenyewe huwa wanafanya, wana hizo katiba, wanakuwa na zile wanaita nini, nimesahau jina, kwamba huwa wanaenda kwa vitendo, mnaenda mnapewa kesi hapo, mnaanza kujishughulisha na nini. Kuna hizo sodakta, wanaenda pale wanazungumza na mambo kama hayo.
Multi-court.
Sasa ni vitendo gani ama ni elimu ya vitendo kiasi gani ambayo tunahitaji mwanasheria awe nayo ili akitoka aende kujiajiri? Ama tunahitaji mwanasheria akitoka pale anasoma zake vizuri na nini, akitoka akatafute ama apewe na ujuzi mwingine, pengine ujasiriamali, ama apewe na ujuzi mwingine ufundi mwashi, ama awe afanye shughuli nyingine ili akikosa ajira ya kwenye sheria aingie huku. Ama ni elimu ipi ya vitendo hapa ambayo tunaizungumzia, Jennifer?
Asante kwa nafasi ndugu mtangazaji. Kwa upande wa sheria sijafahamu sana, lakini naomba niongelee kwa upande wa kwako mimi hapa kwamba tunapokuwa tuko mashuleni kuanzia primary kwenda secondary, high school na mpaka chuoni, tunatakiwa tufundishwe kuanzia chini kwamba unachokisomea ni kitu fulani, lakini sasa kuna ule muda wa kufanya kwa vitendo.
Wa kwako swadakta,
Labda tumesema, labda tuseme tehama, umefanya kitu cha tehama, lazima upewe muda wa kufanya majaribio. Je, yale ambayo umeyasoma yanahusika pale na vile vitu katika maisha ya kawaida, kwa sababu tunaambiwa kwamba mambo tunayosoma shuleni na kwenye kazi ni vitu viwili tofauti.
kwenda kompyuta pale na nini. Okay.
Ndio maana tunaambiwa kwamba ukifika kuna muda ukipata kazi lazima upewe muda wa kufundishwa kazi inaendaje, upate experience ndani ya kazi ambayo unataka kuomba kwenye kampuni husika. Kwa hiyo maana ya kwamba unapokuwa bado uko chuoni una muda bado wa kujifunza. Sasa hivi tupo kwenye karne ya kidijitali, kuna mitandao ya kijamii ambayo inatoa hizo kozi mbalimbali ya kuweza kujifunza. Pamoja na kozi ambayo unasoma, pia unaweza kaongeza maarifa zaidi ya kozi ambayo unaisoma. Kama ikitokea hujapata nafasi kwenye kozi yako kupata ajira, basi una nafasi ya kufanya kitu kingine kwenye kitu kingine ambacho umekusomea. Mfano, kuna apps ambazo ziko zinaweza kusaidia kujisomea Na kuongeza maarifa kama mwanafunzi na pia kama mtu ambaye umemaliza chuo na hujapata ajira ambayo umeisomea kama ulivyokuwa darasani.
Hivi mafunzo ya field, samahani na kukatisha.
Ndio.
Hiki kipindi cha field miezi 3 hakitoshi kukupa hiyo experience ya kujua ni nini unatakiwa kukifanya kazini?
Kipindi kinatosha, lakini vitu ni vingi. Kwa hiyo kila kitu, maana tunapokuwa chuoni unakuta kwa semester moja labda ni miezi kama mitatu, miezi miwili, lakini masomo vitu vingi.
Okay.
Kama sisi masomo labda kwa semester 1 masomo 8 kozi au 9. Katika hizo kozi kila kozi na topic labda 8, 9, 10 hivyo. Alafu nakuta labda ni ndefu na vitu vingi za kujifunza. Kwa hiyo muda wa kuja hapa kwenye field ni miezi, sasa tuna miezi miwili ambao ni sawa na wiki 8.
Yeah.
Bado hautoshi kwa kiasi fulani. Kwa maana vitu ukifika hapa unasema kumbe na hiki kipo, kumbe na hiki na hiki. Kwa maana mimi nilifika hapa nilikuwa nimesoma vitu vingine chuo, lakini nilipofika hapa nikawa na vitu vingine ni vipya kabisa, sijawahi kuviona. Kwa nafika hapa tena sana naanza kuwa mpya kwamba hey, kumbe tena ni hivi hivi hivi.
Haujawahi kuviona. Okay.
Yaani ule uzoefu unakuta hatuna. Hiyo ndio kitu kikubwa.
Sawa, sasa nataka tuangalie pia, mmeeleza vizuri wote kwa pamoja, Madoshi pamoja na Jennifer. Nataka sasa niangalie kwenye upande wa fursa sasa zilizopo. Hivi kijana ambaye anawatazama hivi sasa anawezaje kutumia fursa zilizopo kidigitali katika kujitengenezea mwenyewe ajira? Karibu.
Asante. Kijana anaweza akazitumia fursa zilizopo ili kujiletea ajira. Kwanza ni yeye kijana apate maarifa sahihi kuhusu hizo fursa anazoziendea.
Ndio.
Hicho ni kitu cha msingi sana. Kama hauna maarifa sahihi, inaweza ikakuteketeza kwenye hicho kitu ambacho ukakifanya. Kuna mtu niliwahi kumsikiliza alitolea mfano wa biashara, akasema kwamba hakuna biashara inayomfanikisha mtu. Ingekuwa kuna biashara inayomfanikisha mtu, kila mtu angekuwa akifanya hiyo biashara angekuwa anafanikiwa.
Ndio.
Hakuna ambaye angekuwa anapata hasara. Ila kuna mtu ndani ya biashara. Kwa hiyo lazima ujue kwanza kwamba mimi hii biashara ama hii fursa ninayoiendea ndio ambayo labda natakiwa kuifanya. Unaweza ukaendea kwenye fursa. Kwa mfano, kuna kitu ambacho tunaweza tukawa tunalalamika kuhusu fursa. Kwa mfano, mtu anasomea kozi fulani ambayo sio passion yake ya kuifanya. Kwa hiyo hata kama ikitokea fursa ndogo, hata itafsiri kama fursa, kwa sababu mtazamo wake haumuoneshi kwenye kile kitu kama ni fursa.
Ndio.
Kwa hiyo kitu kitakachomsaidia labda kijana ili aweze kuitambua ile fursa, kwanza lazima awe na maarifa sahihi kuhusu ile fursa, alafu awe na uelewa, yani awe anajua kwamba potential yangu labda iko hapa. Kwa hiyo kama kijana atakuwa hayupo kwenye mtazamo ule, itakuwa ni ngumu sana na itamsababishia kuona hata fursa itakayopita mbele yake ya kuhusu kitu fulani sio fursa.
Lakini mimi tunapoongelea ulimwengu wa kidigitali ni pamoja na matumizi ya hizi simu. Sasa labda niwaulize nyie au ile pale kisosadu kile. Hiyo sio bwana, wewe vipi bwana? Sawa. Labda Jennifer unisaidie na atanisaidia pia ndugu yangu Madoshi hapa.
Ndio.
Nyie kuna mtu aliwafundisha kwamba labda fursa yani kwenye simu kuna fursa 1, 2, 3, 4, 5 kwenye smartphone. Karibu.
Kwa upande wa kufundisha mimi sijawahi kufundishwa, lakini nilikuwa naona watu wakifanya, watu ambao wananizunguka, kwa sababu nilikuwa na marafiki zangu kadhaa ambao walikuwa wakipitia simu zao walikuwa wanaweza kupata fedha.
Ndio.
Kwa hiyo kupitia hivyo nikawa naweza kujifunza kutokana na wenyewe ambao nilikuwa naona wanafanya. Kwa upande wa vijana, kujiajiri inawezekana ukiwa na simu yako ya mkononi, pia ukiwa na laptop yako unaweza kujiajiri, kwa sababu mfano una biashara yako au unaweza ukatoa huduma kwa jamii, unaweza ukatumia smartphone yako kutangaza biashara yako ukiwa kwenye WhatsApp, kwenye Instagram, kwenye TikTok, ukawa una post. Mfano kama una ujuzi wa kujua kusuka, unaweza ukamsuka mtu then ukapiga picha ukaiweka WhatsApp, mtu akajua kumbe fulani anajua kusuka hivyo, au ukaweka kule YouTube kwa ajili ya watu kujifunza zaidi, au ukaandaa mafunzo kwa watu wengine ambao hawana huo ujuzi wa kujifunza. Kwa hiyo swala la ajira pia kwa upande wa simu inawezekana kwa wewe mwenyewe kama ukiamua simu yako kuitumia kwa ajili ya kupata manufaa ya kupata fedha. Kwa kuweka bado ukiwa tu una internet ambayo iko vizuri, unaweza ukaweka kule vitu vyako online na ukapost kwa ajili ya watu wengine kuweza kuona, kwa sababu tunavyokuwa tunatumia simu hauoni peke yako, wanaona watu wengi. Kwa hiyo kama mfano kama una biashara umeweka kule TikTok, wanaona watu wengi, hata kama wale ambao huwajui na unaowafahamu pia wanaona biashara zako. Kwa hiyo pia ni jambo la ambalo limekuja kwa kurahisisha biashara kwa watu ambao wanatumia simu kwa karne ya kidijitali.
Madoshi, Ameongea vizuri sana nani Jennifer. Nitaka pia nisikie kutoka kwako.
Sawa.
Je, hiki ambacho amekisema Jennifer, vijana wanakifahamu, na kama hawakifahamu au wanakifahamu, nani anatakiwa awape elimu ya hivyo vitu?
Okay, sawa. Naomba nianzie hapa kwamba kwanza kama nilivyosema mwanzo, hizi fursa mtu inaweza ikapita mbele yako, ila kama hauna jicho la kuitafsiri kama fursa, hiyo unaweza usione kama fursa.
Sahihi kabisa.
Kwa mfano changamoto ambazo tunaweza tukazigeuza kuwa kama fursa. Ukiangalia katika dunia sasa hivi, asilimia kubwa ya watu wamevurugwa. Yaani watu wamevurugwa na maisha, wana stress.
Wamevurugwa na nini tena?
Watu wamejiingiza kwenye mahusiano ambayo yamewaharibu. Sasa watu hawa waliovurugwa, ukija kuangalia hizi simu wanazo na wako nazo.
Ndio.
Kwa hiyo kama utaigeuza ile changamoto ambayo watu wanayo uifanye kwako kuwa fursa, inawezekana. Kwa mfano mimi kwenye akaunti zangu za TikTok, Instagram, kuna vitu ambavyo ninavitengeneza, nikivitupia kule watu wanavitazama. Wakishavitazama wengine paka wananifuata DM, wanafikiri mimi ndio yule ambaye nimekitengeneza kile kitu. Kwa hiyo ni kitu ambacho mtu akikisikiliza ni kama kinatibu lile jeraha lake. Kwa hiyo unaweza kuwa mbunifu. Kwa mfano hizi simu, ninayo simu, ninaweza nikatengeneza content gani ambayo mtu inaweza ikamfikia na ikamsaidia. Kwa hiyo inaweza ikawa ni fursa kwa sababu umeitazama ile changamoto kama fursa.
Lakini nikiangalia kwenye content, kumradhi, content, umesema content kitu kizuri sana.
Lakini
Sasa hivi naona content ambazo watu maudhui, si ndio?
Yeah.
Watu wanatengeneza pesa nyingi sana, lakini content, maudhui ambayo wanatengeneza mengine ni kinyume kabisa na utamaduni wetu sisi wa Tanzania. Sitaki kutaja. Acha mambo yako. Lakini zaidi watu wanachokitafuta ni nini? Pesa. Sasa mnawaambiaje nyinyi? Kila kitu kinaweza kikatengeneza pesa.
Hapana. Yaani hapo jambo la msingi ambalo naweza nikawaambia vijana au nikawashauri vijana ni kwamba yale yote ambayo unayafanya yawe sio kwa lengo la kukiuka maadili ambayo yamewekwa. Ni kweli tunatafuta fedha kwa hali na mali, lakini hakikisha kwamba unapotafuta fedha iwe ni fedha ambayo ni halali kwa kuweka content ambazo zinajenga na kukuza nchi yetu, kwa sababu wanaoangalia simu sio tu watu wazima, hata watoto wadogo wanaangalia simu. Kwa hiyo ni vizuri kuweka maudhui ambayo yanajenga hata watoto wadogo, mtoto akiangalia kwenye TikTok aweze kujifunza na sio kuporomosha maadili ya jamii.
Hivi kwenye hili mimi nitarejea pale, licha ya changamoto nyingi ambazo zipo zinatajwa za kimfumo na nini, bado nitarudi kwenye mindset za vijana. Hebu tutazame vijana pia ndio kundi kubwa ambao linatumia mitandao ya kijamii.
Ndio.
Utakuta mtu hapa anaweka bando asubuhi mpaka jioni yupo kwenye mtandao wa kijamii, lakini tazama ni kitu gani huyu bwana anakitazama ama anakipost kwenye hiyo mitandao ya kijamii. Utakuta hilo hilo bando ambalo Jennifer na Madoshi wamesema unaweza ukachukua bidhaa ukaweka pale, kama umeachwa unaweza ukajifunza kuimba nyimbo za kulialia zile, ukaweka pale ikawa fursa kwako, ama una changamoto fulani ukaweka bidhaa pale ikawa inauzwa. Yeye anatumia kuangalia tu vitu ambavyo pengine havimuingizi chochote. Of course kupanga ni kuchagua, bando ni la kwake, huwezi
Yanga wamezindua jezi mbaya, Simba jezi mbaya, Mtibwa jezi mbaya.
yani yeye utamkuta tu kwenye komenti vitu kama hivyo, huyu kafanya hivi, ama pia
Na akiposti anaposti mtu anakula nini, yuko airport.
usimpangie sijui ni nini, sawa. Lakini je, hawa vijana ambao wanatumia hizi fursa tumezungumzia hapa, anatakiwa kuwa na ujuzi wa kujifunza na nini. Sasa huu ujuzi anapewa na nani? Wakati mwingine mtu anasema mimi sijaandaliwa vizuri, lakini amezungumza hapa Jennifer, yeye so hakuna mtu aliyempeleka shule akamwambia tusome kwamba unaweza ukafanya hiki hiki na hiki, ila baada ya kutazama wengine wanafanya nini akajifunza. Vijana wengine wanakosea wapi? Ni vile tu wamejiwekea, hawezi kufahamu ni kitu gani ambacho anatakiwa kukifanya, ama shida inakuwa wapi nyumbani, malezi yao hayakuwa mazuri ili kuhakikisha huyu kijana anakuwa mtu bora baadaye. Madoshi.
Sawa, asante. Kwamba vijana wanakosea wapi? Mimi nachokidhani kitu cha kwanza hapo bado inabaki kwenye mindset. Kuna mtu alisema kwamba punda kumpeleka mtoni anywe maji hata kwa viboko anaenda.
Okay.
Ila ukimfikisha mtoni punda kunywa maji, hiyo ni uamuzi wake mwenyewe.
Okay.
Hata kwa viboko huwezi ukamfanya afungue mdomo anywe maji.
Anywe maji.
Kwa hiyo kitu ambacho kinatuteketeza vijana wengi kwenye mindset kwamba ni hatupendi kujifunza kutoka kwa watu ambao wanafundisha hivyo vitu.
Na hili tatizo linaanzia wapi? Hili tatizo la vijana hawataki kujifunza. Ni malezi nyumbani hayakuwa mazuri kuhakikisha wanamtengeneza kijana mzuri ambaye anaweza akawa na upeo mkubwa.
Hao ni ukorofi pia.
Kama ni korofi.
Watu wengine wanajiona wanajua kila kitu, wanaweza wakajifunza.
Kuna watu kama hao, yeye anafikiri kwamba kila kitu anakifahamu. Na kuna mwingine kwa mfano sio kwamba hapendi kujifunza tu, yani kuna vitu ambavyo kuna watu tunajua, kuna mtu anaweza akajitengenezea mtazamo kwamba akimuona mtu fulani maudhui fulani yeye hawezi akayasikiliza, au ni ya watu fulani, watasikiliza watu fulani. Yeye anaendelea na maudhui yake ambayo anajua, kutafuta clip ambavyo anavisikiliza. Yaani unajikuta hilo bando ambalo mtu unalitumia kwa labda umeunga GB inakuja inakata, hakuna cha maana ulichokiingiza kinaweza kufikirisha akili yako kwa positive zaidi ya kwamba umeangalia vichekesho, umecheka, umemaliza, umetembea, umechosha akili, unasema kwamba ni relax.
Umechosha akili, muda,
Na kitu kingine unakuta mtu anaamka, alafu akishaamka asubuhi kitu cha kwanza anajipoza kwenye status, anaangalia ulimwenguni kinaendelea nini.
macho.
Sasa mtu kama huyo akili yake inaanza kutafsiriwa asubuhi na status, labda vitu vyenyewe. Hizi simu zina tabia moja kwamba kile kitu ambacho unakitazama sana ukiwa na scroll ndio vitu ambavyo vinakuwa vinakujia, kwa sababu wewe ndio unapenda kuangalia vitu kama hivi.
Logarithm ina determine bado.
Sasa
Nilishaona kwenye status huyu anachokiangalia kwenye Instagram, akifungua tu naona kinachokuja ndo kile kile, hata bila
hichi hapo kimetokea. Sasa asubuhi umeamka alafu unajipoza kwenye simu yako. Sasa wewe mtu kama wewe maarifa una
Una update akili.
bwana
update akili sawa,
Umelala kwa usiku.
eti wapi bwana wewe?
lakini kama una update akili umelala.
Unajua sasa inategemea unatazama kitu gani. Kwa mfano mimi nimeamka asubuhi.
Wewe bwana.
Huwa nafuatilia let's say masuala ya biashara, sijui nini zimefanya nini. Asubuhi nikiamka nikachukua simu yangu, nikaanza kuangalia kuna vitu gani mfanya biashara fulani amepost ama kitu gani naweza nikajifunza kwenye kitu alichoka. Kuna tatizo hapo.
Sasa wewe unayekuwa kwa mtazamo huo tayari sidhani kama upo kwenye ile wimbi ambayo tunaizungumzia kwamba watu hawataki kujifunza.
Okay, yes.
Kwa kumbe tunaangalia wale ambao okay.
Tayari wewe umeshatoka huko. Yaani ukishaona kuna kitu ukipati kipya.
Wewe umetoka kule kwenye tunaosema.
Yaani kama unaangalia biashara mtu, maana yake kuna kitu kitakufikirisha. Nitafanyaje ili kuwa kama huyu, labda nini?
Kumbe sio dhambi kuamka asubuhi na kuanza kuangalia simu.
Sio dhambi, ila issue ni kwamba unaangalia
Lakini
Unaangalia nini?
nini.
pia sio vizuri kuamka asubuhi na kuangalia mitandao ya kijamii, kwa sababu mitandao imejaa taarifa mbaya. Mfano umeamka asubuhi, umeangalia simu yako, umekuta labda sijui nani amefariki, alafu ulikuwa ni mtu ambaye unamwadmire, unamkubali.
Okay.
Kwa sasa ile siku yako nzima inakuwa unakuwa na huzuni na simanzi. Kwa hiyo ni vizuri tukiamka asubuhi kwanza panga ratiba yako, mambo mengine haya ya kuangalia simu yawe baadaye.
Ratiba yangu ndio hiyo sasa.
Ndio anze na simu kuangalia.
Ratiba yangu sasa hiyo.
Sawa. Sasa mtazamaji, bado tupo na Madoshi James pamoja na Jennifer Selunge. Kikubwa zaidi tunaangalia changamoto na fursa za ajira kwa vijana katika ulimwengu huu wa kidigitali. Sasa ni vyema pia mkatuambia sasa vijana ambao wanawatazama wenzenu kwa hivi sasa wafanye nini sasa ili kutumia vizuri ulimwengu huu wa kidigitali kujiletea mafanikio. Tuanze na Jennifer.
Asante kwa nafasi. Jambo ambalo naweza nikasema kwa vijana ambao unatutazama asubuhi ya leo ni kwamba wajibu wa maisha yako unao wewe mwenyewe. Kuwajibika kwa ajili ya maisha yako ni jukumu lako wewe kama kijana. Ni kweli tuko tunalelewa na wazazi na walezi na kila kitu, lakini sisi tuna wajibu wa kuonyesha maisha yetu yawe mazuri au yawe mabaya. Mikononi mwako una amri ya kujenga maisha yako au ya kuyabomoa. Kwa hiyo kama kijana unatumia mitandao ya kijamii, una simu, una PC, tumia simu yako kwa ajili ya kujipatia manufaa ambayo ni mazuri kwa ajili ya maisha yako kama kijana, kwa ajili ya kuinua uchumi wako na maisha yako yaende vizuri. Sasa hivi tumekuwa na mitandao ambayo imekuwa kuna apps ambazo zimegundulika ambazo ni nzuri kwa ajili ya kijana kupata ajira au pia kuwasiliana na waajiriwa wa makampuni mbalimbali. Nikatolea mfano, kuna app inaitwa LinkedIn, kama mnaijua hiyo app.
LinkedIn,
Ile app ni platform ambayo inahusika na mambo ya professional networking.
yeah.
Kama labda una career ya kitu fulani, ukienda kule unapata watu ambao wamebobea kule, unapata kujifunza kozi mbalimbali, leadership kule kwenye ile kozi, kwenye ile app. Kwa hiyo ni vizuri kijana tumia simu yako kwa ajili ya manufaa, kwa ajili ya kuendeleza taifa liwe vizuri na maisha yetu yawe bora. Lakini pia tujitahidi kujifunza sisi kama kijana, maana kila siku mambo yanabadilika. Unatakiwa kijana ujitahidi kujifunza. Ni kweli kuna muda unachoka, lakini jitahidi kujifunza kitu kipya. Panga ratiba yako vizuri kwa siku, siku isiishe bila kujifunza kitu kipya. Kwa upande mfano unasoma kozi fulani, jitahidi hata kozi nyingine basi wewe unajua hata kidogo. Unakuta mtu mwingine anasoma sheria, mambo ya IT kabisa hataki kusikia. Yaani ni mbali mbali. Sasa hii sio vizuri. Tupo kwenye ulimwengu ambao unaenda kwa kasi. Jitahidi kama unasomea ualimu, lakini hata kidogo mambo haya ya digital marketing unakuta unajua kwa undani au kwa udogo, kwa kiasi kidogo. Lakini pia sasa hivi tunavyoendelea kwa kasi, mambo ya coding, yale programming, kutengeneza website, kutengeneza apps yamekuwa yanaenda kwa kasi sana. Kwa kama kijana jitahidi kujifunza vitu kama hivyo. Labda una watu ambao unawafahamu, jitahidi kuongea nao. Lakini pia kama hauna watu, kuna platform ambazo ziko, kuna Coursera kama mnafahamu, inaitwa Coursera, ni apps ambayo ukienda kule unaweza ukajifunza vitu vipya kwa upande wa biashara, kwa upande wa IT kama TEHAMA, kwa upande wa sanaa, kwa upande wa afya na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo kijana, jitahidi kujifunza, usiwe mtu ambaye tu unakuwa unaweka kwenye mitandao, una scroll, unacheka, siku inaisha, haitakusaidia chochote. Jitahidi kujifunza, weka muda wako vizuri. Kama unaamka asubuhi, una masomo, una kazi, jitahidi tu siku isiishe kabisa unakuwa haujajifunza chochote. Kwa hiyo ni vizuri kijana kujipangia ratiba, muda wako usiishe bure bila kujifunza chochote. Na jambo lingine ambalo naweza nikasema kwa kijana ni kutambua nafasi yako katika jamii. Wewe ni kijana na kumbuka kwamba ujana ipo siku utaisha. Kwa hiyo muda unaenda, muda ambao tunao sasa hivi hautokaa tena ujirudie. Sisi ni vijana sasa hivi, jitahidi sana muda wako utumie vizuri. Sio unafika unakuwa mzee unaanza kujuta kwamba ningejua, ingefika ningesoma kwa bidii, lakini sasa hivi nafasi ndio unayo. Jitahidi kusoma kwa bidii, jitahidi kujifunza, jitahidi kuongea na watu. Alafu kingine pia ambacho kinatukwamisha ni vijana kuwa wabinafsi. Unakuta mtu labda anasafiri kwenye basi au kwenye usafiri, ameweka zile headphone kuanzia mwanzo safari mpaka anafika mwisho. Haongei na watu, hasalimii watu. Labda umekaa na mtu labda ni mtu wa kampuni husika, lakini hujamsalimia, hawezi kukusalimia na atakuacha hivyo hivyo.
Yeah, ndio. Yeah.
Kwa hiyo vijana tujitahidi kuongea na watu. Unapoenda sehemu fulani, jitahidi kuongea na watu. Mimi kuna rafiki yangu mmoja alikuwa ananiambia kwamba dunia, yaani kuna huo msemo unasema kwamba ongea na watu uvae viatu.
Ndio.
Ehe. Sasa unakuta labda umeenda mahali, labda mtu ana jawabu la majibu yako lakini haujamuongelesha, hujaweka ukaribu naye. Sasa hiyo sio vizuri. Jitahidi sana kama kijana, unavyokuwa unaenda kila sehemu, jitahidi kuongea na watu, kusalimia watu. Kama unaweza kuchukua namba, chukua namba ya huyo mtu, ongea naye, sio vibaya kuwasiliana naye. Kwa sababu kama sisi wa upande wa dada tuna ile notion kwamba nikichukua namba ya mkaka atanionaje, lakini sasa hapa ni kwa habari ya kujifunza na kupata maendeleo mazuri. Kwa hiyo jitahidi sana kama kijana kujifunza kwa kuangalia wengine wanafanya nini katika mitandao. Sio tu mtu ambaye unaingia TikTok unaposti maisha yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hauposti labda biashara au jambo la kujifunza, inakuwa sasa sio vizuri. Kwa hiyo tujitahidi kama vijana kutumia muda wetu vizuri, kuwajibika kama vijana, kutumia nafasi zetu vizuri kabisa katika kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia tumshirikishe Mungu. Mambo mengi tunafanya sisi kama vijana katika umri kama wetu huu, unakuta mtu anafanya kwa hisia, labda amemuona mtu fulani anafanya na yeye anaamka na yeye anafanya. Sasa sio vizuri, kwa sababu hisia huwa zinafika wakati zinaisha, unachoka, unaacha. Lakini kama mtu anakuwa na discipline ya kufanya kazi, inakuwa ni mwendelezo. Kwa hiyo vijana tuwe na discipline. Ukianza jambo lako kuanzia mwanzo, liwe ni mwanzo mpaka mwisho, kile kitu umekifanya kwa vizuri. Kwa hiyo hata ajira utaziona zikifunguka. Na jambo lingine ambalo namalizia ni kwamba kwenye upande wa karne ambayo tupo sasa hivi, ni swala la kidijitali, ni swala la kujua namna ya kuongea na watu.
Ya kidigitali.
Unakuta mtu kama mimi hapa, mimi na Madoshi, sisi ni vijana, tuna ile lugha ambayo tukaongea na tukaelewana.
Na mimi hapa
Lakini kama
tukatia sisi watatu, sisi ni vijana.
Haujaachwa.
tukaongea lugha moja
Aize. Usingeongea hicho, ningesema kipindi leo hakiishi.
Sisi ni vijana hapa.
kwa hiyo sisi hapa ni vijana. Kwa hiyo lugha yetu ni moja.
Huku
Upande huo hapana, huko hamna.
Okay, na mtazamaji naye atataka ingizwe kwenye hilo kundi.
Kwa lugha ni moja, ndio.
Kwa vijana sasa.
Vijana wote kwamba tutumie lugha ambazo zinafaa kwa muktadha husika.
Basi tutumie tu vijana.
Umeenda labda kazini, umekuta watu wakubwa, jitahidi kutumia lugha ambayo at least itakufanya kwamba huyu kijana ana kitu, hebu tumpe nafasi afanye. Kwa hiyo vijana kama vijana tutumie nafasi zetu kufanya vizuri kwa ajili ya maendeleo ya taifa na kwa ajili ya jamii nzima kwa maisha yetu ya kawaida.
Abdalla, kuna kitu kimoja amekisema Jennifer sensitive sana. Nilikuwa namsikiliza tu. Kuna askofu mkuu wa jimbo moja hapa Tanzania, sitaki kutaja, lakini aliniambia kitu kimoja ambacho amekirudia leo sasa. Ni kuanzia mwaka 2017 alikisema kile kitu, leo amekuja kusema pia hapa kwamba yeye anaposafiri kwenye ndege anajitahidi sana kuongea na mtu wa pembeni yake, na sio huyo tu pembeni kusalimia, lakini pia kuongea, yani maongezi yale. Sasa anasema siku moja kuna project moja ambayo alisaidia jimbo lake, aliandika, unajua maaskofu na miradi ya afya, ya miundombinu na elimu na mambo kama hayo. Wanapata wafadhili kutoka nje ya nchi huko, hususan Amerika pamoja na Ulaya. Sasa alikaa na kijana mdogo tu, lakini yule kijana alikuwa busy tu na mambo yake, anasoma novel na nini na nini, kijana wa kisasa, lakini akamuongelesha askofu. Unajua maaskofu alivyo, sisi wa Katoliki askofu ni mtu mkubwa sana sana, hata kwenda kubusu ile pete yake na nini, yani ni process kubwa sana. Sasa yule alimuongelesha kijana, lakini mwisho wa siku safari imefika mwisho, alipata project kutoka kijana mdogo ambaye pengine kwa wewe labda ungemwona yule kijana huyu bwana
Okay.
Ukampuuza.
nipotezea muda,
Vijana
nimpe nafasi huyu niongee naye nini bwana, kwanza mimi tuna tabia ya kuvimba pia. Kwa hiyo ni somo jingine kubwa sana. Kwa hiyo unapokuwa kwenye train, unapokuwa kwenye meli, unapokuwa kwenye basi, unapokuwa kwenye nini, ongelesha mtu ambaye yupo karibu yako. Mwisho wa siku inawezekana wewe ndio akutengenezea pia fursa nyingine. Sio kila mtu anakuwa labda ni tapeli au mungu mungu na vitu kama hivyo.
tatizo kwenye boda huwa hatusikilizani. Endelea.
Kwenye boda ni pagumu sana kwa kweli.
Bora ni pagumu maana upepo unakuja kwa kasi.
Sema watu wa bodaboda wana connection wale. Na
Sasa hamwezi mkaongea, nakuta labda maana mnakuta mnaenda kwa kasi mpaka
Itabidi msimame kwanza.
sasa akikufikisha mwisho
useme sasa nakuta labda mpaka akifika mahali ukishuka.
unaweza ukachukua hata namba kama ulivyosema. Kwa hiyo katika michakato hata nyuma anaweza kupatia chumba cha biashara.
Ndio.
Mambo mengi tu, nakuonyesha hata chimbo la haya karibu.
Asante. Kitu ambacho naweza nikakisema hapa kwamba sisi vijana, maisha ni hatua ndogo ndogo ambazo zinatengeneza hatua kubwa.
Ndio.
Tusichoke ule, yani tusiwe ni watu ambao hatutaki mchakato wa kujifunza. Mara nyingi tumekuwa ni watu ambao tuna wa kujifunza.
Vijana wapendi michakato. Vijana nipe nikupe.
Napenda yani kama una kitu ambacho unataka ukijue, basi kama ungekuwa na uwezekano yani leo umekitaka, kesho umekijua.
Ndio vijana hivyo wanataka.
Ndio vijana na kitu ambacho kinatuharibu. Kwa hiyo tukikubali mchakato wa kujifunza, kutakuwa na faida kama zifuatazo. Kwanza, ukiwa ni mtu ambaye unataka tu ni kitu umekitaka alafu umekipata, hata ukikipata kile kitu hautakiona kama ni kitu cha thamani sana. Utakuwa unakiona ni kama kitu tu ambacho unaweza kukipata wakati wowote.
Okay.
Kwa hiyo ukiwa na mchakato wa kujifunza, hata ikitokea umepata fursa fulani, inaweza kukusaidia. Kitu kingine kwamba pesa ambayo tunaiona kwenye dunia hii, Mungu alivyomuumba mtu alijua kwamba huyu mtu labda kuna vitu atakiwa vitumie, na hii pesa haijawahi kuonekana kwenye sayari nyingine yoyote, ipo hapa hapa duniani.
Ndio.
Kwa hiyo kama ipo hapa duniani, maana yake ni kwamba ukiona pesa haipo kwenye mfuko wako, basi ujue ipo kwenye mfuko wa mtu mwingine.
Kwa mfano mimi naona kwenye mfuko ila hapana huyo. Najua hana.
Ujue
Najua kwenye mfuko hamna.
kwamba ukiona haipo kwenye mfuko wako, jiongeze kabisa ipo kwenye mfuko wa mtu mwingine, kwa sababu kule kwenye sayari zingine pesa haitakiwi na haipo na haitumiki. Kwa hiyo ipo hapa hapa duniani.
Yeah, okay.
Kwa hiyo ili kuitoa kwenye mfuko wa mtu mwingine uwete kwenye mfuko wako, inakuhitaji kwanza upate maarifa ambayo yatakusaidia ujue huyu mtu anaweza akawa na changamoto gani, nikimtengenezea kitu gani naweza nikaitoa ile pesa nikaileta kwangu.
Ndio. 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 Yes. Yeah.
Okay.
Yes.
Ukiutumia huo mfumo inaweza ikakusaidia kwanza ukajiajiri hapo hapo kutumia hizo changamoto ambazo zinapatikana.
Ndio, ndio.
Kitu kingine alikiongezea dada hapa cha Mtazamo wa connection.
Ndio.
Kuna mtu aliwahi kuzungumza na watu akasema kwamba ukitaka pesa, tafuta vitu vitatu ambavyo viwili utavitafuta wewe, alafu cha tatu kitakuja chenyewe.
Ndio. Viseme. Ndio.
Kitu cha kwanza, tafuta nafasi.
Nafasi.
Tafuta nafasi. Hata kama utaenda sehemu kama mfagiaji, kikubwa upate nafasi ya kuingia pale.
Nafasi ya kuingia pale. Ndio.
Hata kama utaenda kama mtu ambaye kuna mtu mmoja niliwahi kumsoma, yeye alipata kazi kwenye media. Kazi ya kwanza yeye alienda kupata nafasi ya kuwa ni mtu ambaye watu wakitaka tuletee chai anapeleka.
Ndio.
Yeye alipata kazi kwenye media kwa mfumo ule. Sasa nisimuongelee sana huyu mtu. Kitu cha kwanza, ukishapata
Nafasi, ndio.
nafasi, tengeneza jina.
Cha pili hicho.
Tengeneza brand yako. Tengeneza jina. Ukishatengeneza jina, cha tatu kitakuja chenyewe, pesa itakuja yenyewe.
Excellent. Nimependa sana.
Kwa hiyo pata nafasi, hata kama utaenda kama mfagiaji, utaenda kama mtu gani, yaani usitake nafasi uende kama mtu mkubwa.
Nafasi ndio. Vijana wengi wanapenda waende kama maafisa.
Sasa ndio hiyo kitu ambayo tunaziona fursa hazipo.
Hawapendi kuanzia chini, wanataka tu.
Nenda tafuta tu nafasi, afu ukishapata nafasi ukaingia kwenye ile cycle pale, ukakaa pale, upo tayari kwenye mfumo.
Ndio.
Ukishaanza kujibidisha, kujitengeneza.
Ndio.
Kwanza huyu mtu ambaye nimemwacha yeye ni kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na passion ya kufanya kazi kwenye media.
Okay.
Sasa huyu mtu hakuwa amesoma chuo chochote wala hakuwa na elimu ambayo inamruhusu akasome.
Ndio.
Kwa hiyo yeye akawa na mentor wake, akawa anafanya anafundishwa.
Okay.
Mentor anamwambia fanya mazoezi ya kutosha sana.
Nahisi anaona wengine tangaza anafanya nini, anajibidiisha.
Jamaa anaona wengine. Jamaa akawa anafanya mazoezi ya kutosha. Siku moja akaenda akaomba kazi kwenye ofisi ya mtu. Alipofika pale akamwambia bosi kwamba nimekuja kuanza kazi. Jamaa anaenda kuomba kazi, baada ya kusema naomba kazi anasema kwamba nimekuja kuanza kazi.
Mm.
Bosi akamuuliza, huyu jamaa ni kichaa. Wewe kuanza kazi unaanzaje kazi kwa mfano? Vyeti viko wapi? Umekuja lini hapa tukakwambia labda uje? Jamaa akajieleza pale, vyeti kiukweli mimi sijasoma elimu yoyote hivyo tu, lakini mimi kutangaza naweza, najua.
Mm.
Mimi najua kabisa. Jamaa akamwambia wewe ni kichaa, ondoka, kampuni yetu sasa hivi haihitaji wafanyakazi. Jamaa akaondoka. Afika kwa mentor yake, mentor akamwambia, sasa si umekataliwa yeye, fanya mazoezi, kesho badilisha suti, nenda tena pale pale. Jamaa akasema, sasa si nimefukuzwa nitafanyeje? Jamaa ikabidi kweli aende. Jamaa akabadilisha suti, kaenda pale, akamwambia bosi, kapita kwa secretary, bosi yuko wapi? Yuko ofisini. Wewe si ulifukuzwa jana hapa? Akasema leo nimekuja kwa issue nyingine kabisa, sio ile ya jana, wewe niruhusu nikamuone bosi. Jamaa akawa ameenda kwa bosi. Kafika bosi kamwambia kazi hakuna. Wewe tumekufukuza umerudi kufanya nini?
Ndio. Mhm.
Jamaa akarudi tena. Kafika kwa mentor, mentor anamwambia sasa wewe nenda tena mara nyingine, si umefukuzwa? Jamaa alipofika pale akaenda tena. Jamaa ameenda amefika, secretary anamwambia wewe si umefukuzwa na nimeambiwa usiingie hapa. Akamwambia hiyo ni issue nyingine kabisa.
Ndio.
Issue nyingine kabisa. Wewe niruhusu nikamuone bosi. Jamaa amefika pale kwa bosi. Bosi anamwambia bro, unaona una shida wewe. Tumekufukuza mara ya kwanza huko hapa, mara ya pili huko hapa. Kampuni yetu haihitaji kazi na tumekwambia jana nafasi zimejaa. Jamaa akasema mimi nitajuaje? Kila siku watu wanakufa. Inawezekana kuna mtu amekufa hapa. Inawezekana kuna mtu amekufa hapa. Sasa nikaja nikachukua nafasi yake.
Eh.
Maana kila siku watu wanazidi kufa tu.
Mwisho alipata hiyo kazi?
Jamaa bosi akasema basi hamna shida. Letee kinywaji pale. Jamaa akaanza kufanya kazi kama mtu anayesambaza vinywaji kwenye ofisi. Mtu akitaka kitu fulani anamtafuta jamaa analeta.
Mm.
Siku moja ilitokea ni kama ofisi ikawa haina mtu, alafu yule mtu aliyekuwa anatakiwa hosti vipindi akawa ndio yupo zamu, yuko mmoja, ofisi haina watu, alafu jamaa naye yuko pale.
Ndio.
Huyo jamaa ni kama alikunywa pombe alafu akawa amelewa pale kwenye ofisi.
Mm.
Jamaa kumbuka alikuwa ana mazoezi mengi sana.
Ndio.
Ofisini pale yule jamaa yuko mwenyewe na yule jamaa ambaye amelewa. Sasa bosi anapiga simu, vipindi vinatakiwa viende. Jamaa akapiga simu, huyu amelewa. Jamaa akapokea simu akamwambia, hivi unaweza ukaenda ukapandisha kitu fulani pale? Jamaa akasema ile bosi haina shida, anajua ratiba ya vipindi.
Eh.
Alipofika pale akaona Yaani mimi na mazoezi yangu yote yale niliyokuwa nayafanya huko nyuma, leo nije nipandishe tu kaka kitu hivi niondoke?
Akaenda hewani,
Haiwezekani. Hiki kipindi ambacho kipo kwenye ratiba hapa na kaa hapo mimi naenda hewani. Jamaa akakaa kwenye kipindi akaenda hewani, kipindi kikaenda vizuri kwa sababu alikuwa na mazoezi ya kutosha, alikuwa na ujuzi wa kutosha. Kesho yake simu zianza kuita kwa wasikilizaji, yule jamaa wa jana tunamtaka.
arudie,
Tunamtaka yule jamaa wa jana. Jamaa ikabidi apate nafasi, akaajiriwa kwenye hiyo media hapo.
ndio akapata nafasi. Alipata nafasi kwanza, jina, alafu kingine nini cha mwisho?
Ndio.
Pesa inakuja.
Sasa nakuja.
Pesa inakuja yenyewe.
Ndio unajua leo hii. Okay, umri shida, umri wako.
Hapana, umri shida pia.
Mwili wake.
Jennifer, asante kwa kuja kwenye kipindi.
Asante kushukuru.
Wakati mwingine pia tutakualika uje hapa uweze kueleza mengi.
Asante sana.
Madoshi, wakati mwingine pia tutaomba uje hapa uweze kueleza kwa kina.
Asante sana.
Huu mjadala nafikiri tutautanua zaidi. Mambo mengine pia ambayo nitakuja kuiongelea hapa. Kuna mambo yanayomhusu ndugu yangu hapa nitakuja kutusaidia siku nyingine.
Maswala. Lakini kimsingi huyu ambaye ametajwa hapa ana ithibati, anajua bodi ithibati. Mwambie akasome.
Huyo jamaa atapata hata kupitia media.
Akasome aende shule.
Sawa.
Aende shule.
Basi sisi tunawashukuru sana. Umeongea vizuri. Wakati mwingine pia tutaalika hapa. Mtazamaji, tulikuwa na Madoshi James huyu hapa. Yeye ni msomi Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Sauti cha hapa Mwanza. Lakini vile vile tumekuwa na Jennifer Selunge kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM. Hivi ni Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM au ni Chuo Kikuu cha UDOM?
Chuo Kikuu cha Dodoma afu UDOM. UDOM ni abbreviation.
Okay, sawa.
UDOM ni University of Dodoma.
Okay, sawa. Barabara ya Nyerere Road. Sawa, mtazamaji, basi ulikuwa katika kipindi kwa si au mtaa Mtakuja Street. Hakuna la ziada, na muda sio mrefu kuanzia hivi sasa tutakuwa na mjadala wetu wa pili na wa mwisho tukiangalia, jamani, asili yetu. Asili yako ni hapa Mwanza, eh? Asili yako
Ni ya Musoma.
Musoma. Asili yako Morogoro wala Ukokwa.
Sili ni duniani. Nini bwana duniani Morogoro nini?
Au yodanganya watu Zanzibar.
Lakini mimi asili yangu hamna, huyu ni nani?
Popote pale.
Sio huko.
Huo ni ukabila.
Morogoro wala Ukoko. Kwanza watani wetu hawa mabwana.
Ukabila huo.
Sasa je, unaenzi, unadumisha mila na tamaduni za kule ulipozaliwa? Majibu.